Kwa Biblia yako kitabu kile cha Injili ya Yohana sura ya 5, taenda kusoma mstari wa kwanza mpaka wa 9 na kisha nitaruka nitasoma mstari wa 14. Injili ya Yohana sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 9, neno la Mungu linasema: baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethzatha, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomuona amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Mstari wa 14. Baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Mungu alibariki neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Kama tuko pamoja nipungie mkono namna hii. Nataka niongee na wewe habari kutoka katika kitabu hiki cha Injili ya Yohana sura hii ya 5 na huu mstari wa kwanza mpaka wa 9 na mstari wa 14. Na maandiko yanasema, baada ya hayo Yesu akakwea kwenda Yerusalemu, na huko Yerusalemu pana mlango wa kondoo uitwao kwa Kiebrania Bethzatha, nao una matao matano, na ndani yake jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyekuwa wa kwanza baada ya maji kutibuliwa kuingia alipona ugonjwa wake. Na hapa palikuwa na mtu ambaye hawezi kwa muda wa miaka 38. Naye Yesu ali akijua ya kwamba amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akajibu akasema, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, na wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine unitangulia mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende zako nyumbani. Ghafla mtu yule akasimama, akajitwika kitanda chake, akaenda nyumbani. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka niongee na ujumbe unaosema Yesu yupo atakusaidia. Mwambie jirani yako, Yesu yupo atakusaidia. Mwambie na wakushoto, Yesu yupo atakusaidia. Katika maandiko haya tutakapokwenda kuyaangalia, nataka niongee na wewe kwa habari ya Yesu kutusaidia. Duniani leo watu wanapitia mambo magumu sana, na mambo hayo wanayoyapitia Yamepelekea watu hawa kuwa na maisha magumu na wakati mgumu. Na hata wengine kuna watu waliwategemea kwenye maisha yao kwamba wangewasaidia, na hao watu wamewaacha, hawajawasaidia. Na hii imepelekea kuwafanya hali yao kuendelea kuwa ngumu zaidi, kama alivyokuwa mtu kwenye hii Biblia tuliyosoma. Lakini nataka nikwambie, haijalishi unapitia jambo gani gumu kwenye maisha yako, haijalishi nani aliyekuacha, kama ilivyo ndani ya Biblia, huyu ndugu Yesu alimfikia. Nami nataka nikwambie jioni ya leo, Yesu amekufikia. Na muujiza wako leo utatokea katika jina la Yesu aliye hai. Natangaza tena, Yesu amekufikia katika viwanja hivi jioni ya leo. Na atakusaidia na atakutetea na atakuponya. Sema amen. Haleluya. Watu wanapitia mambo magumu. Usione watu wamevaa magauni, usione watu wamevaa suti, usione watu wamevaa madela, usione watu wanaendesha magari, wana matatizo. Ashukuriwe Mungu ambaye hizi nyumba hizi zinastiri mambo mengi. Laiti tungejua watu wanaoyapitia ndani ya nyumba zao, tungekimbiana hapa. Kuna watu wanacheka hapa wakiwa mbele za watu, wakirudi wanalia ndani. Kuna watu wana furaha ya muda mfupi, lakini akikumbuka jambo analopitia linamsononesha na kumdhoofisha. Kuna wengine wanapita kwenye magonjwa, na ugonjwa unaokumaliza huna hata uwezo wa kumshirikisha mwenzako. Huna uwezo wa kumwambia mumeo, huna uwezo wa kumwambia mkeo, huna uwezo wa kumwambia rafiki yako. Ugonjwa huo unakumaliza ndani kwa ndani. Umehangaika kwa madaktari, umehangaika kwa waganga, lakini hujapata msaada. Wengine wanaonekana nje wana furaha, tena wanaonekana ni mke wa mtu ama ni mume wa mtu, lakini nataka nikwambie ile ndoa yake ni shubiri, kuna waka moto. Na wengine wamegawana vyumba tayari, na wengine wamewasalimiani mume na mke hawasemeshani, lakini ni siri yao. Nje wanaonekana ni mume na mke. Wengine wanateseka na watoto, wengine wanateseka na maisha ya dhambi, wanatamani kuacha hawawezi, wamefika mahali wamekata tamaa. Ndugu wamewaacha, marafiki wamewaacha, majirani wamewaacha, hawana tena tumaini wala msaada. Niko hapa kukwambia, huhitaji kukata tamaa, huhitaji kuvunjika moyo. Yesu yupo, atakusaidia. Nasema Yesu yupo, atakusaidia. Natangaza tena, Yesu yupo, atakusaidia. Haleluya, haleluya. Ukiangalia haya maandiko tuliyoyasoma, Yohana anatuambia Yesu alienda Yerusalemu, na pale Yerusalemu pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethzatha, nayo ilikuwa na matao matano. Maana yake palikuwa na baraza, na hilo baraza kulikuwa kuna mabaraza matano, na hapo jamii kubwa ya wagonjwa wengi walikuwa wanaletwa pale. Kwa nini wanaletwa pale? Mwandishi anatuambia kulikuwa na birika ambayo malaika alikuwa anashuka mara kwa mara, anaingia ndani ya yale maji, anayatibua yale maji. Akishayatibua maji, mgonjwa yoyote mwenye ugonjwa wowote atakapoingia mara ya kwanza baada ya malaika kutibua maji, angepona ugonjwa wake. Ndio maana watu walitoa wagonjwa kila kona wakawaleta kwenye yale mabirika. Na nadhani tulikuwepo na dokta, tulienda kwenye hii birika Yerusalemu. Na tulipofika na dokta pale Yerusalemu kwenye ile birika, tulimkuta mnadhani mchungaji ambaye anachunga kanisa pale alikuwa Tanzania. Yuko pale kwenye kanisa anachunga. Kwa nimeenda mpaka kwenye hii birika. Bwana asifiwe.
Sasa Biblia inatuambia na hapa palikuwa na mtu ambaye hawezi kwa miaka 38. Maana yake amepooza. Amepooza miaka 38. Hawezi kunyanyua mkono, hawezi kunyanyua mguu, hawezi kugeuka. Alivyolala ndivyo alivyolala. Kinachofanya kazi ni mdomo, macho na masikio. Amepooza. Na Yesu hali akijua ya kwamba amekuwa hali hiyo siku nyingi. Ngoja nikwambie, Yesu anakujua. Anajua mapito yako, anajua shida yako, anajua huzuni yako, anajua kilio chako, anajua masumbufu unayoyapitia. Na ndio maana leo ameshuka katika viwanja hivi. Yesu haendi mahali bila sababu. Alienda pale akijua kuna mtu ambaye ameteseka miaka 38. Yesu akaenda. Na leo Yesu anajua kilio chako, anajua mateso yako, anajua shida yako. Leo ameshuka hapa. Yesu hali akijua kwamba amekuwa hali hiyo siku nyingi, anamuuliza, unataka kuwa mzima? Muulize jirani yako, unataka kuwa mzima? Mimi niliwaza hili swali lina maana gani? Hili swali linamaanisha nini? Hivi ni nani anaweza kwenda hospitali ya rufaa kupunga hewa? Eti utoke hapa unaenda kupunga upepo hospitali ya rufaa, inawezekana? Kila unayemuona pale hospitalini, aidha yeye anaumwa ama kuna ndugu yake anaumwa. Si mnanielewa? Au unaendaga kunywa soda pale, ndio maana sehemu ya kunywa soda ile. Sasa hili eneo ni kwa ajili ya kuweka wagonjwa, na wagonjwa wamewekwa pale ili wapate uponyaji wa kwenye kisima. Kwa nini Yesu anamuuliza huyu, unataka kuwa mzima? Angekuwa hataki angekuja hapa. Nikagundua Yesu alichokuwa anakitaka kukiona pale, huyu mtu pamoja na muda wake wa miaka mingi wa mateso, bado analo tumaini la kupona, bado anayo imani ya kupona. Ndio maana anamuuliza, unataka kuwa mzima? Sasa sikiliza jibu. Yule mgonjwa akamwambia, Bwana, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, na wakati mwingine ninapojitahidi mimi, mtu mwingine unitangulia. Swali linasema, unataka kuwa mzima? Jibu lake ndio, hapana. Sio maelezo. Yeye analeta maelezo. Ni kama wewe ninavyokuambia, Yesu yupo atakusaidia. Unataka msaada wa Yesu? Usianze maelezo. Mchungaji, unajua ugonjwa huu nilienda Muhimbili. Mchungaji, unajua tatizo hili nilienda Ikonda. Hatutaki vya Ikonda, hatutaki vya Muhimbili, hatutaki watu wanasemaje. Hapa swali ni kwamba unataka kuwa mzima leo, unataka kupona leo, unataka kuokolewa leo, unataka kubadilika leo. Hatutaki maelezo. Yesu anakujua.